Katika juhudi za kuimarisha usafi kote Kiambu, serikali ya kaunti ya Kiambu imeanzisha mpango maalum wa usafi. Mpango huo utaongozwa na idara ya zimamoto hasa katika mitaa mikubwa ya kibiashara. Mpango huo unalenga kuhakikisha mitaro yote ya maji taka iliyozibwa imezibuliwa na hivyo kuondoa hatari ya kuzuka kwa mlipuko wa maradhi. Hayo yamefahamishwa na Samuel Kahura ambaye ni mkuu wa idara ya zimamoto Kiambu.
Tunasafisha miji yetu na hili wazo lilitokana na His Excellency the Governor kwa sababu anataka kuona ya kwamba tauni zetu ama kaunti ya Kiambu usafi uko katika hali ya juu. Kwa hivyo tukaona ni vizuri hata kutumia gari za moto without compromising emergency response.
Kwa upande wake, gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi amesema kuwa mpango huo utasaidia pakubwa kuboresha idara ya zimamoto katika maeneo bunge yote 12.
We have put in a water pump, a fire engine, and a water bowser. And so instead of them just sitting here and waiting until maybe after 3 months or any time when they are called an emergency, because they're always ready, they can look around Limuru and say, how do they help the community here to achieve its objectives? One of them being having a clean Limuru town.
Shughuli hizo za usafi zitakuwa zikifanywa usiku usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa Limuru wamefurahia kuwa wa kwanza kunufaika na mpango huo.
All over Kiambu, people will be waking up and finding every place, all their towns, their streets, where they sit is clean. And this is just one of the initiatives around Limuru town. This will be happening in every town in Kiambu.
Wamatangi ameahidi kuongeza magari ya zimamoto.
We are intending to do 12 for every sub-county, and then some sub-counties we are going to do 2, 2, 2 because we have a higher population.
Paul Njau, K24, Kiambu.